Marcus, hebu nikuulize, wakati mimi nilikuwa sipo hapa, nilipokuambia kwamba natoka na kwenda kwa dada yangu, lakini nikakuachia mamlaka kuweza kubaki katika nyumba yangu uweze kufanya usafi na kuweza kuipanga panga, ulikuwa unafanya nini? Bwana, nimekuta mpaka matanda boy.
Mala mama, kwa kweli nilikuwa najitahidi sana kuweza kufanya usafi. Si unajua hii nyumba yako ni kubwa sana, lakini nilikuwa najituma vile inavyowezekana. Mama la mama, kiukweli mimi nimekukumbuka sana. Badala mpenzi wangu uje uniulize kwamba naendeleaje, maisha yalikuwaje, bila wewe yani kidogo, yani ningeweza hata kuondoka hapa duniani, kwa sababu nimesha kutegemea sana, alafu nakupenda sana, yaani moyo wangu wakati wote ulikuwa unatangatanga.
Nafiki mkubwa wewe, na pua zimekaa kama filimbi za wachawi. Unataka kunidanganya mimi? Wewe utakuwa umenimisi mimi. Wakati hapo ulichomisi ni pesa zangu, si useme tu kweli, mimi nakuelewa, njaa ndio inayokufanya unafanya hayo yote. Sasa usianze kunidanganya mimi kama mtoto mdogo. Nimekuuliza swali, nilipokuacha hapo ulikuwa unafanya nini? Mbona katika vitu ambavyo mimi nilikuachia uweze kufanya sio ukiwa umevifanya? Yanaona nyumba yangu imetalasuka talasuka tu, kila kitu kiko kona yake.
Kiukweli mama la mama, nilijitahidi kadri ninavyoweza. Sikuweza kumaliza wala kugusa sehemu zote, bado nilikuwa naendelea na usafi. Mama la mama, pole sana. Kiukweli leo umekuja na hasira mpaka umenichanganya kwa kweli. Kwani nimekukosea nini mama la mama? Ina maana huamini kama kweli mimi nakupenda? Huamini kama kweli haya maneno ninayoyatoka natoka katika moyo wangu, kilindi cha moyo wangu, katika uvungu wa moyo wangu, mama la mama. Yaani katika mwanamke ambaye anaweza kunipeleka kaburini, labda wewe mwenyewe.
Hebu kanipikia chai yenye tangawizi niweze kusafisha koromeo mimi kutokana na safari niliyotoka huko. Weka mdalasini katika chai, tangawizi, iliki na pia hakikisha unaweka na karafuu ili niweze kusafisha ili koromeo vizuri. Sije ukaniletee mambo ya uduanzi bwana. Mi naelewa, sio kwa sababu nimekuweka karibu uweze kutatua shida zangu za kimwili ukafikiri kwamba eti mimi kwamba ni mjinga kiasi hicho. Sio mjinga, mimi sikuzaliwa karne hizo sana, na uelewa.
Naona sasa mheshimiwa, umeamua kuja nyumbani kwenu. Umeamua kuja nyumbani kwenu baada ya kutoka katika matembezi. Sasa nataka unieleze, huo ujauzito ulioubeba ni wa nani? Nani ambaye anahusika na iko kiumbe kilichoko huko tumboni, kabla sija kutumbua hiyo mimacho? Ha? Ujauzito? Ni nani tena mwenye ujauzito? Mama, au unanichanganya? Mimi nina ujauzito? Umepata wapi hizo habari? Mbona mimi sina ujauzito wowote? Unataka kunifanya mimi ni mjinga, sina akili, kwa sababu ni mama yako nilizaliwa kipindi cha nzige huko. Unataka kufanya kwamba mimi hakuna kitu ninachokielewa. Niambie, huo ujauzito uliobeba ni wa nani? Eh? Hiyo unaona shida ambazo tuko nazo hapa nyumbani, namna ambavyo tunavyohangaika kuweza kupata chakula, na wewe unaenda kujizindika na mimba, unaenda kuondoka na mimba. Eh? Mimi nateseka hapa, nafanya biashara mpaka kibiongo kinataka kuniuma, nasonga ugali mpaka kwapa lenyewe linatetemeka kwa shida, halafu unaenda kubeba ujauzito ni wa nani huko tumboni? Tena uniambie mapema kabisa. Lakini mama, mimi nadhani ni wasiwasi wako tu. Mimi sina ujauzito wowote. Unavyoniona mimi ni mzima kabisa, na kama ningekuwa na ujauzito mama, ningekwambia. Nadhani ningekuwa na mwanaume ambaye yuko tayari kuweza kunioa, lakini kiukweli mimi sio mjamzito mama yangu, na kama kuna mtu amekwambia hivyo, basi atakuwa anakudanganya. Ondoa shaka kabisa kwangu mimi, labda umwekee mashaka mwanao Kashata, lakini mimi hapana mama. Sasa nimekupatia mpaka kesho asubuhi na mapema. Kesho asubuhi na mapema, yaani kesho nitaacha biashara zangu, niko tayari kuweza kupata hasara. Tuende pale pale dispensary wakakupime niweze kujua moja. Na kama utakuwa unanidanganya, kama utakuwa unanidanganya wewe mtoto Madina, nitang'ata hiyo masikio yako niteme huko chini, uweze kunihangaisha kiasi hiko. Mimi nimekuuliza kama mama yako una ujauzito na huyo mwanaume ni nani, unaanza kunitangisha. Asubuhi na mapema kesho tutakutana.
Hivi Mage, sijui yani watu wa hiki kijiji wakoje. Unaweza kuamini nimekutana na shemeji yako wakati nikimpa vidonge vyake hapa na pale, asitoke wapi kunitongoza?
Anakutongoza shemeji yangu gani? Shemeji yupi tena jamani? Usitake kuniambia yule mwenye vinywele utasema kokoliko ndio aliyekuwa anakutongoza, maanake nitapiga samba soti hapa nikae chini, yaani nifanye kiama hapa kijijini, watu waanze kutafutana.
Hebu tulia na wewe dadangu, mimi nimeshachoka na maugomvi.
Maanake wewe kila siku wewe vita. Wewe na wewe vita. Mimi nimekwambia huyo shemeji yako, mchumba wa Mia huyo. Mia sikio hata alimokota wapi yule kaka. Ana akili hata kidogo kichwani kwake. Jana ameshatembea na Mia ambaye ni dadangu mimi, na bado tena anakuja kunitongoza mimi. Hivyo unafikiri kwamba mimi ni mjinga kiasi eh? Hebu tuongee mambo ya maana kwanza.
Mdogo wangu, nadhani hivyo ni vikitu ambavyo vishetani vimetumwa kuja kutujaribu. Eh? Vishetani vimetumwa kuja kutujaribu. Hivi ule mwenye kichwa kama pagala anawezaje kuja kukutongoza wewe? Sema mdogo wangu, na wewe umezidi kupendeza jamani, umemwagika mdogo wangu, nyama zote ulichukua wewe ukajijazia wewe. Sisi ukatuacha yani kama vile tumeanguka chooni. Makalio yenyewe madogo. Wewe mwenzangu ukaumbika mwenyewe, umebeba kiuno nyigu, umebeba mshepu, yani kila kitu umepewa wewe. Sisi tukajaliwa vichwa tu kuwa vikubwa.
Hapana bwana, nyinyi mlikimbilia duniani kabla mjakauka. Hamkusubiri kuweza kukauka, mkakimbilia kuja duniani. Ndiyo maana sio makosa yangu. Ehe, niambie, umejipangaje kesho kuanza shule?
Yaani hapa niko kama afande. Afande tayari kushikilia bunduki yake. Namsubiri mama aweze kuleta madaftari jamani, nianze kuyaombea. Maanake huku kuanza shule huku kuna vitu vingi sana ambavyo vinataka mtu ukwame kwame. Wakati mimi nataka niweze kumaliza, sasa nianze mapambano kama mtu mwenye akili timamu kichwani.
Kiukweli mimi nasubiri tu kuweza kufanya huo mtihani. Nifanye mtihani wa kidato cha nne niweze kumaliza. Na nasubiria hiyo Jumatatu iweze kufika. Maanake nimeshachoka. Mambo ya kwenda tuition kila siku. Nifanye huo mtihani, nifanye vitu vingine. Niendelee na maisha mengine na ile shule niondoke kabisa.
Hivyo mzee, unanionaje mimi? Unaniona mimi kama chukulubwe? Unafikiri kwamba nilileta ule kuku nyumbani kwako kuja kutembea? Mzee, sikiliza nikwambie, nitakuzingua mzee. Nitakukata ngoranja. Upigize iko kiuno hapo chini ushindwe kutembea. Namtaka kuku wangu. Mnaniletea usanii wewe na mtoto wako. Kama alikuwa hataki kuolewa, kwa nini mlikubali kuku wangu? Eh? Mnaanza kuniambia kwamba sina mahali pa kulala sijui nini. Kwani hakulijua hilo? Si alilijua tokea mwanzo? Kwa hiyo kijana, unataka kunipandishia mimi kibesi? Unanipandishia mimi kibesi, mimi si sawa na mzazi wako eh? Mimi nilikuwa najua ni vitu gani ambavyo mnaongea kijana. Unakuja nyumbani kwangu kuja kunitishia. Unataka niweze kuita polisi? Wewe nadhani mzee unijui wewe. Huyo polisi hata ukimuita hapa, unafikiri mimi namuogopa? Mwite, piga simu, mwambie aje. Wewe si unafahamiana na mapolisi? Sikiza nikwambie mzee, mimi nishachanganyikiwa na maisha, usinione hivi. Yaani maisha yashanichanganya mpaka nimechoka. Mzee, nimechoka sana kuweza kutukana tukana na kuweza kunichukulia mimi kama mjinga. Mimi kama zumbukuku. Nakuja kwako unaongea maneno, unatoa tu maneno kutoka katika kinywa chako. Unafikiri kwamba mimi nayafurahia yale maneno mzee wangu? Yaani nitakuchakaza sasa hivi. Niambie lini mnamleta kuku wangu? Huwezi kuniongelesha kama mtoto wako mimi. Eh? Huwezi kunitishia kama mtoto wako. Hata mimi pia naweza nikatetemesha hapa. Mimi nilikuambia ulete mahari, nilikuwa naolewa mimi. Kijana, mbona unanitukana matusi ya nguoni? Mimi nilikuwa naolewa. Kijana, ulileta kuku kwa maridhiano ya wewe na mpenzi wako. Sasa utakwenda kumuomba kumdai yule mwanamke ambaye ulimpatia huyo kuku. Mimi ulileta kama mahari. Sasa mambo ya kuoana na kuolewa, mimi hayo hayanihusu kwa sababu mimi siko katika kundi la kuolewa. Unasema nini mzee? Nadhani mpaka sasa utakuwa umefurahi sana. Uko huku gerezani unakula chakula cha bure. Hivi unajua mtoto wako hana ada ya kuweza kulipiwa shule kwa sasa? Unajua mtoto wako anaenda kusimama pale ambapo alipofika? Eh? Umekaa huku gerezani wala hauna kitu chochote ambacho unachojiuliza. Uliua mwanaume ambaye ana uwezo wa kuweza kukusomeshia mtoto wako. Uko baba jina tu wewe. Sasa nataka uniambie Walter, una pesa yoyote ya kuweza kumlipia mtoto wako shule? Kwa sababu ulitamani sana kuweza kumuona huyo mtoto wako. Nilifikiri ulisema kwamba ni mtoto wako. Mimi sihusiki kwa vyovyote vile. Sasa inakuwaje leo unakuja kuniambia habari za mtoto wangu? Mimi sikujua kama nina mtoto. Eh? Meda, wacha kucheza na akili yangu bwana. Mimi nimeshachoka. Kwa sababu uliamua kulibeba hilo, nadhani wewe kama mama unaweza tena kupata mwanaume mwingine ambao unaweza kumbambikizia huyo mtoto, ama atakataa. Kwa sababu mtoto ameshakuwa mtu mzima. Nadhani wewe ni mwerevu wa kujiuza. Utaenda kujiuza kwa mwingine.
Umeharibu maisha yangu badala ya mimi kukusaidia. Alafu sasa hivi unaniambia maneno ya upumbavu. Unaniambia maneno ya upumbavu. Nilijiuza kwako, nilijiuza mimi. Ulikuwa una hata senti 5. Siku nikikuonyesha binti yako ama siku nikikupatia yule mtoto, labda uniite mimi mbwa. Sijawahi kukutana na mwanaume mnyama kama wewe. Nilikusaidia, nikatamani uweze kutoka katika ile biashara ya kihuni ya wizi ambayo ulikuwa nayo, lakini angalia sasa malipo yake. Umeharibu maisha yangu kuliko nilivyofikiria. Hebu usinipigie kelele hapa bwana. Huyo mtoto siku akikua akiamua kumtafuta baba yake wa kweli, ana uwezo wa kumtafuta na akampata. Nitakuwepo hapa gerezani nyumbani kwangu ambapo napapenda sana, kwa sababu sina stress, nalindwa, nakula, nafanya kazi nitoe jasho. Kwa hiyo hakuna chochote kinachonitisha. Meda, kapambane na maisha yako. Na huyo mtoto kwa sababu ni wa kike atakuwa na kuolewa. Kwa hiyo hamna cha ajabu hapo. Sasa tuone hiyo kazi ambayo ameipata kama kuna mahali atakapofika nayo. Nimekwamisha kila kitu na wala hata sijutii. Nimesitisha miradi, lakini nani ambaye atakayejua kwamba ni mimi nimesitisha hii miradi? Hakuna mtu. Nimetumia watu wote ambao walikuwa tayari kufanya kazi na sisi kwamba hatuwahitaji kwa sababu hatuoni umuhimu wao. Kwenye kompyuta nani? Ya Melinda. Sasa Melinda atafiksi hili tatizo peke yake. Unacheza na Ana. Ana ni very smart.
Ah, Ana, habari yako? Umewahi sana leo. Unajua mimi nilidhani kwamba mimi ndo nimewahi kuliko mtu yoyote hapa ofisini, lakini kumbe wewe umeshafika.
Ah, salama kabisa Bina. Sikujua hata kama mimi ndo wa kwanza kuweza kufika huko ofisini. Niliwahi, nilikuwa na vimeo vyangu. Kwa hiyo niliona nije ni sort out kabla muda wa kazi kuanza. Si unajua mambo yalivyokuwa moto. Na sasa hivi mnavyofuatilia, nisije nikatolewa bwana katika kibarua changu ambacho nakipenda sana. Watu wakachukua nafasi zangu.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yako Ana. Wewe una kazi zako na majukumu yako, lakini pia na hao wengine wana kazi zao na majukumu yao. Kila mtu ana namna ambavyo ana kazi zake ambazo amepangiwa, kwa hiyo ni lazima aweze kuzifanya. Nafurahi kuona ukiwa unajituma kiasi hiki, na mimi kila siku uwaga nasema wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma sana katika hii ofisi. Kwa hiyo nikupongeze bwana.
Kwa kweli nimefurahi sana kuweza kusikia hayo kutoka katika kinywa chako. Unajua Bina, ni muda mrefu sana hujakaa na kuweza kuongea na mimi, kuweza kunipatia maneno ambayo yanaweza kunimotivate katika kazi. Nilidhani labda hutaki kuwa karibu na mimi na tayari umeshanisahau kabisa, lakini kumbe bado unatambua uwezo wangu wa kuweza kufanya kazi. Nimefurahi sana. Leo inaweza kuwa siku nzuri sana kwangu. Inabidi nipate kikombe cha kahawa ili kuweza kuifanya akili yangu iweze kuchangamka zaidi. Nimepata maneno mazuri tena kutoka kwa bosi. Kwa kweli na appreciate.
Hakuna siku Ana mimi nimesema kwamba ufanye kazi vizuri. Unajua namna ambavyo mimi na appreciate na kiukweli nafurahia namna ambavyo ninavyofanya kazi na watu ambao wanafanya kazi vizuri. Kitu ambacho sikipendi mimi kukiona ni namna ambavyo mnavyogombana, mnavyorushiana maneno. Kiukweli napenda kuwe na umoja, mweze kushirikiana hapo ofisini, mweze kufanya kazi kwa bidii na niweze kuona matokeo ambayo ni positive yanayoweza kuni encourage mimi na kuweza kumu encourage mamangu ambaye ni mkurugenzi katika hii kampuni.
Natumai dokumenti ambazo umenipatia ziko sawa na ziko zote, kwa sababu itanibidi mimi nikakae niweze kuzipitia, ndipo nijue pointi ambazo nazozipata za kuweza kukutetea mahakamani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kuelewa, kaka huona hapendi usaliti. Umeniambia kwamba nikapata kupambana kwa ajili ya hiyo kesi ya kisasa aweze kupata mali zake, na nusu yake itakuwa ni ya kwangu mimi kaka huona, na nusu itakuja kwako wewe pamoja na mwanao.
Mwanasheria, na kuahidi hivyo. Tafadhali. Mimi sio mtu ambaye naweza kumgeuka mtu. Nahitaji sana hizi mali ili kuweza kumsaidia mtoto wangu. Ana ndoto nyingi, zisiweze kuishia hapo. Tafadhali, naomba ukapate kunipigania. Na hizo dokumenti ambazo nimekupatia ni dokumenti zote ambazo utazihitaji.
Sidhani kama kuna dokumenti nyingine ambazo utazihitaji zaidi ya hizo, na ikiwa kama kuna kitu ambacho unakiona kiko sawa, basi unaweza kunipigia mimi muda wote na nikaweza kukusaidia.
Sio kunisaidia hapa, mimi ndo ambaye nakusaidia. Alafu tafadhali hapa unaponiangalia hebu kaza jicho kidogo. Unajua unaponiangalia hivyo jicho limerendemka kidogo, unaniweka katika matatizo. Hapa tunaongea masuala ya kibiashara, so usitake tuingize na vitu vingine huku. Ha? Binti, najua umekuja ili kuweza kutaka msaada, lakini sasa unaponiangalia kama vile namna gani? Vipi hapo? Unataka mimi nifanyeje? Au ndo unataka kunilaghai kwa njia hiyo?
Nisamehe, sikujua kama macho yangu yanaweza kukufanya. Nisamehe mwanasheria, na haitojitokeza tena. Unajua sijalala muda mrefu kwa kweli, nimekuwa na mawazo sana, na hii yote ni kutokana tu na uchovu. Basi nilikuwa nasema ndo hivyo tu ambavyo mimi niko navyo, na nitafurahi sana iwapo ukifanikiwa kuweza kunitetea, kwa sababu sina mtetezi mwingine.
Sawa, endelea kukaa na imani. Sasa unaweza kushuka ukaondoka, na mimi nikaendelea na safari zangu.
Yaani Melinda mwenzako, Ana amewahi leo. Sijui kuna kitu gani ofisini. Huwezi kuamini mimi nimemkuta Ana na nimemkuta bosi Bina. Namna ambavyo walivyowahi. Sijui ndo wamekuja kukaa wanaongea, sijui wanataka kuyatengeneza tena au Ana anataka kurudisha penzi. Ah, hayo ni mambo ya watu tuwaachie wenyewe, kwa sababu sioni sababu ya kuweza kuendelea kuwafuatilia. Kibiriti Ngoma hayuko karibu na Bina tena, na kila mtu ameamua kwenda njia zake. Kwa hiyo Ana kama ameamua kuwa na Bina, ni yeye, ni chaguo lake. Kama Bina ameona kwamba Ana ndo mtu ambaye anamfaa, hiyo ni chaguo lake, kwa sababu mimi niliongea na Kibiriti Ngoma akaonyesha kabisa hayuko interested hata na Bina tena. Yeye sasa hivi anapambana na maisha yake. He? Kibiriti Ngoma ameamua kumwachia Bina hivyo, namna ambavyo alivyokuwa anampenda, alivyokuwa anatuhangaisha naye. Ama kweli kuna watu wa ajabu. Mimi nikajua atamshikilia vizuri kwa sababu sasa hivi ana kazi. Angalau Bina angeweza kumlea hapa na pale. Anaonekana amepauka kama vile amepita kwenye shida. Na halafu mbona amekaa katika kulaumu watu? Ina maana bado ana hasira na sisi ambao tulimpigia kura kipindi kile. Lakini hatukumaanisha vibaya. Ni kweli Kibiriti Ngoma alikuwa anatuongelesha vibaya kwa wakati ule. Adelaida, hakuna haja ya kuweza kumwongelea Kibiriti Ngoma. Ye mwenyewe anajua ni kwa sababu gani ambaye ameachana na Bina. Ngoma aliwahi kuicheza yeye. Kama ameamua kuachana na hiyo ngoma, sisi tuna kazi gani ya kuweza kuongelea ngoma ambayo ameikataa? Alafu pili, ni lazima lingeweza kumuumiza Kibiriti Ngoma. Adelaida, wewe ulikuwa karibu na Kibiriti Ngoma, lakini uliweza kumsaliti na kusema kwamba aweze kufukuzwa. Sio kitu kizuri, lakini hayo yameshapita na yaliyopita si ndwele. Ni kweli Kibiriti Ngoma wakati ule alikuwa na makosa, lakini mngeweza kumfikiria kuweza kumfukuzisha kazi haikuwa njia sahihi. Ah, hayo yamepita bwana. Alafu unawezaje kumsema mwenzako amepauka? Kibiriti Ngoma kwa sasa hana kazi, unategemea aweze kuwaje? Hata pale amejitahidi sana. Ningekuwa ni mimi, nadhani ningekuwa zaidi ya Kibiriti Ngoma, na zile nyakati zinaweza zikamkuta mtu yoyote. Sio vizuri kumwongelea mtu ambaye yuko katika matatizo. Na wewe pia ujirekebishe. He, jamani, ndo kichambo kimehamia tena kwangu. Sikujua na mimi kama nachambika namna hii jamani. Ah, mi nimesema tu, kwani kuna ubaya? Nilikuwa najaribu tu kuweza kuelezea, lakini kama ni kitu ambacho kimekukasirisha, nisamehe. Nimeongea tu kama ningeongea sehemu nyingine.
Binti, umefikia wapi? Nadhani mimi niliweka wazi kabisa. Nilikuwa nahitaji jibu langu, na jana usiku nimejaribu kuweza kukupigia simu yako, lakini hukushika. Inaonekana kabisa bado hujaweza kukubaliana na kile ambacho mimi nilichokuambia. Tunawezaje kufanya kazi namna hii eh? Mimi nakuhitaji binti, nakuhitaji uwe nyumba yangu ndogo, alafu nimekupatia ajira. Kama huyo Bina angekuwepo anakuhitaji ama anaweza kukulinda, singekuleta hapa, angekupeleka ofisini kwake.
Bosi, ni kweli mimi nina shida, lakini siwezi kutoa utu wangu eti kwa sababu wewe unataka mimi niweze kuwa nyumba ndogo yako ndipo niweze kuendelea na kazi. Wapo wanawake wengi sana bosi ambao ungeweza kuwa nao, sio lazima uweze kuwa na mimi Kibiriti Ngoma. Na nimeshakwambia mimi na Bina hatuna mahusiano yoyote. Bina aliweza kunileta kwako Kwa sababu ya rafiki yangu ambaye anafanya kazi kwake na hakukuwa na nafasi ofisini kwake. Lakini kama hilo limekushinda wewe kuweza kuniajiri mimi, ni sawa.
Kwa hiyo wewe unakubali kuweza kufukuzwa kazi kwa kitu kidogo tu, kitu kidogo, yani unaninyima mimi kitu kidogo, hmm? Eti binti, hicho kitu kwanza kina faida gani? Unahangaika, unateseka, unatembea, wewe mwenyewe unaonekana ni njaa tu. Mtu akikuangalia kuanzia juu mpaka chini anaona njaa, eh? Alafu mimi ninaweza kukupa ofa, nataka nikutafutie nyumba uweze kukaa sehemu ambayo ni nzuri, unakuja mpaka na magodoro kichwani. Mimi ninakusaidia wewe, lakini hata uoni.
Bosi, kama ulinipatia kazi kwa ajili ya jambo hilo, mimi niseme tu hiyo kazi ni bora nisiipate. Niko tayari kuendelea kuteseka mtaani mpaka pale nitakapopata kile ambacho kitakuwa ni kizuri ama chema kwangu. Siwezi tu kuanguka kwako eti kwa sababu unataka kunisaidia kuweza kunipatia nyumba ambayo nitaendelea kulipa kodi, na siku ukipata mwanamke mwingine maanake utasitisha kuweza kunilipia kodi, eh? Hii ndo tabia yako bosi. Kwa hiyo mimi siwezani kabisa. Wewe fanya unavyovitaka, lakini mimi hapana.